Hawaelewi, na bahati mbaya kwenye shule za asubuhi wanachelewa watu wengi kwenye masomo ya asubuhi, shule ya Jumapili, na unakuta katikati ya wiki hawaji, kwa hiyo wanakuwa hawaelewi, wanakutana na masomo yote ya watu waliokomaa kiroho yanachanganywa. Tunapokuwa tumeokoka tunakuwa ni familia ya Mungu, yaani tunakuwa ni kanisa, watu waliotengwa. Tunatoka kwenye dini tulizokuwa nazo. Iweke vizuri, kani kasiwe kana shida shida kwa siku na waya siku na nini, seti vizuri. Nataka nifundishe leo taratibu tuelewane. Yaani unapokuwa umeokoka maana yake umetengwa. Mimi nilikuwaga RC. Hata jina hili la Daniel Philipo nilipata kwenye dini ya RC. Mama yangu aliyekuwepo Jumapili mpaka leo bado tunamwombea ni RC. Tena si ni kiongozi mwenyekiti, lakini pia bibi yangu ni RC. Kwenye familia yetu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuokoka, baadaye mama yangu mdogo akahama naye akafuatia, baadaye mdogo wangu mwalimu akafuatia. Tumeokoka karibu watu watano sasa kutokea kwangu mimi kama limbuko. Tusikie amen. Tulikuwa na dini lakini tulikuwa bado hatujaokoka. Sasa wewe uliyeko hapa ambaye umemwamini Yesu Kristo, kwa lugha nyingine umeokoka. Hebu muulize jirani yako, umeokoka au umeongoka? Anasemaje? Ameokoka. Tunapokuwa tumeokoka tunaungana kama hivi wote hapa tunaitwa mwili wa Kristo. Yaani sisi sote hapa tunaitwa mwili wa nini? Wa Kristo. Lakini tu sio sisi hapa na makanisa mengine ya kiroho tukijumlisha na yenyewe duniani yanaitwa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Halafu kichwa ambaye ndio dira yetu ni Yesu Kristo, anayetuongoza sisi kama mwili. Kwa mfano, ngoja nikuulize, unapoona hapa huu mwili huu ukiondoa kichwa, ukikutana na mtu ambaye anatembea hana kichwa, unaweza ukakimbia, si ndio? Ninauliza, ukikutana na mtu halina kichwa, si unaweza ukakimbia? Kwa nini? Lakini pia ukikutana na kichwa bila mwili, unaweza ukashtuka kidogo, si ndio? Tunaongea maana leo nafundisha. Ukikutana na kichwa hauna mwili, unaonaje? Unaweza ukaogopa kidogo, si ndio? Kwa lazima mwili uwe na kichwa, maana yake kwenye kichwa ndio kuna macho, kwenye kichwa ndio kuna masikio, kwenye kichwa ndio kuna mdomo, kwenye kichwa kuna akili. Maana yake sasa kanisa la Kristo kiongozi wake ni Yesu Kristo, anayetuongoza ni Yesu Kristo. Nasema anayetuongoza ni Yesu Kristo. Sasa ujumbe wetu wa leo kwa sisi tuliookoka, yaani unajua unapookoka pia sio kila siku kuombewa magonjwa peke yake. Lazima sasa ufundishwe pia wajibu wako kama Mkristo. Yaani uelewe, sawa nilishaombewa nikapona, hata kama bado hujapona, labda Mungu atakuponya mwakani. Kuna watu wanasubiria uponyaji pia. Kuna wengine Mungu hawaponyi haraka kwa sababu akiwaponya haraka mnakimbia. Anawaacha, anakuwa anaondoa ugonjwa kidogo, ukijichanganya na urudisha kidogo. Ili ule ugonjwa unakusaidia kuendelea kuwepo wapi? Kanisani. Wengine akiwaondolea umasikini unamkimbia Yesu haraka. Anakuwa anakupa hela tu ya kula na ya kuvaa ili kusudi uendelee pia. Unapokazana kidogo anakupangia mipaka kidogo. Sasa Leo mimi nataka kufundisha wajibu wa Mkristo, yaani uelewe pamoja na mahitaji yako mengine yote, na wewe Mungu ana mahitaji kwako, anataka kuyatimize yanayomhusu yeye. Ametuita ili tuudhihirishe ufalme wake duniani. Waliopiga makofi wamenielewa vizuri sana. Yaani Mungu au Baba wa mbinguni, wewe kukuokoa, kukutoa huko alikokutoa, amekuleta kanisani, lengo lake anataka uudhihirishe ufalme wake hapa duniani. Yaani wanadamu hawamjui Mungu, wale kule wapagani hawamuelewi Mungu ikoje. Kwanza wao wanawaza hivi kuna Mungu, wanashangaa. Unapowaambia habari za Mungu hawaelewi kabisa. Sasa Mungu amelituma kanisa duniani ili liudhihirishe ufalme wake. Tunaposema ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni ni kitu kimoja. Kwa malengo ya Mungu kukuacha hai wewe uendelee kuwa salama. Pamoja na matangazo ya redio mengi yanatangaza, tunasikitika kutangaza kifo cha fulani amekufa, wewe uko salama. Wengine wamekufa kwenye ajali, wewe ukabaki salama. Wengine tu limeungua, li nyumba limeungua, nikaona kwenye TV miili ya wanafunzi siku na ngapi wakafariki, wewe upo salama. Umesafiri kutoka uliko kwenda ukarudi salama. Sio kwa sababu ya kula ugali peke yake na kuvaa mitandio. Amekubakiza ili udhihirishe ufalme wake duniani. Yaani pamoja na mambo yako unayoyafanya yote yanayokuhusu wewe, Baba kwa sehemu yake anahitaji udhihirishe ufalme wake. Mshike mkono, mwambie Mungu anakutegemea. Hizo sauti ni za wagonjwa wa korona hizo, mwambie tena. Mwambie wewe unategemewa na Mungu sana. Ngoja nikwambie hivi. Mungu anaweza akawepo mahala fulani, lakini hawezi akafanya chochote pasipo kupata mtu. Kwa hiyo ili Mungu adhihirishe nguvu zake, ili Mungu adhihirishe uweza wake, ili Mungu adhihirishe miujiza yake, anategemea mtu. Nimeanza kuelewa vizuri? Ngoja nikuulize. Kuna vijiji unaweza kukuta hamna kabisa kanisa. Hivi Mungu hayupo hapo? Ah, ni watu ambao wana shida hawa. Sasa hivi saa 6 tu na njaa. Nauliza hivi, unaweza kukuta kijiji fulani hakina kabisa kanisa. Watu wanaabudu tu mambuzi, wanaabudu mizimu, hawamwabudu huyu Mungu tunayemwabudu. Na kuuliza, Mungu atakuwa hayupo eneo lile? Kilichokosekana ni nini? Amekosekana mtu. Kwa maana yake Mungu huwa anaingia sheha na wanadamu ili aweze kufanya alivyosema, nimesikia maumivu ya wana wa Israeli, nataka nishuke ili nikawaokoe kwenye utumwa wa Misri. Anasema nimesikia, nataka nishuke. Hakushuka yeye kama yeye, alishuka ndani ya Musa. Aliposhuka ndani ya Musa ndipo akawaokoa wana wa Israeli. Maana yake wewe Mungu anakutegemea ili aweze kufanya kazi. Mungu anakutegemea wewe ili aweze kuponya watu. Mungu anakutegemea wewe ili aweze kuonyesha ishara nyingi na maajabu. Anakutegemea wewe. Nisikie amina. Maana yake unatakiwa udhihirishe ufalme wa Mungu duniani. Yaani pamoja na ajenda zako zote, tambua pia kuna hii kwamba Mungu ananitegemea mimi. Hebu mshike mwenzako mwambie, wewe unategemewa na Mungu kudhihirisha ufalme wake. Wanasiasa watanielewa mlioko hapa. Wanasiasa, Na niliwaambia kila mmoja achukue kadi ya chama chochote anachokipenda ambacho kina nguvu, alafu mwanze kuomba nafasi mbalimbali. Nilisema hivyo kama mchungaji. Usinione mpagani, nina maana yangu. Kwani wakiacha wote kuchukua nafasi, mnaongozwa na dini fulani, mnalalamika tena. Nikisimama jamani, nikasema hamna kusali Jumapili. Kwa wale wenye sifa chukueni. Mimi tu mchungaji ndio sitakiwi, kwa sababu mimi nina majukumu ya kukuombea wewe. Hawajanielewa hawa, hawajanielewa hawa, hawajanielewa hawa. Kwani tukiwa na mheshimiwa diwani Kijanga kuna shida gani? Daniel Kijanga kama diwani wa Mwanhuzi, sio kuwa diwani tu fulani tu, awe diwani kwa mfano Daniel Kijanga, si ni vizuri? Mzee Chinga hapa akawa mheshimiwa diwani, kuna dhambi gani? Nisikia mimi iliyojaa sana. Sasa Mungu akashuka kwa Musa, sawa, akawaokoa wana wa Israeli, na nguvu zake na ishara zake zikaonekana nyingi sana kupitia mtu. Nachotaka kusema hapa kwamba wewe ni mikono ya Mungu. Yaani ili Mungu afanye kazi anakutegemea. Ili Mungu atembee anakutegemea. Kwa mfano hapa leo umekuja kanisani mnasema tunaenda kukutana na Mungu. Tunaenda kukutana na nani? Akikuelekeza shemasi usimbishie. Shemasi akishakuelekeza ni agizo la kanisa. Shemasi akishatoa maelekezo ni agizo. Tunaenda kukutana na Mungu. Maana yako unaenda unakutana na mtu wa Mungu aliyewekwa kwa niaba ya Mungu, na unaondoka unasema leo tumemwona Bwana. Haleluya. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, tuanzie hapo utangulizi wetu, tuko kwenye utangulizi.
Mathayo sura ya 10.
Mathayo, ngoja maandike kwanza, niwatajie maandiko ya utangulizi. Mathayo 10 mstari wa kwanza, halafu Luka 10 mstari wa 19 mpaka wa 20. Utangulizi wetu andika huo. Mathayo 10 mstari wa kwanza, Luka 10 mstari wa 19 20, lakini Luka ile 17 mstari ule wa 21. Unayeandika andika maandiko yetu ya utangulizi. Luka 17 21, Mathayo 12 mstari wa 28. Mathayo 12 mstari wa 28, na mwisho kwenye utangulizi wa Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20, inayothibitisha sisi ni mabalozi wa Yesu. Mabalozi wa Yesu. Mathayo 12 mstari wa 28. Hem, tembea kusoma maandiko hayo sasa.
Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo, mstari wa kwanza tu, mmoja tu.
Biblia inasema, akawaita wanafunzi wake 12,
Yesu akawaita wanafunzi wake 12,
akawapa amri juu ya pepo wachafu.
akawapa amri juu ya pepo wachafu. Mpendwa uliyeko hapo, umepewa amri juu ya pepo wabaya. Mungu amekupa amri, amekupa mamlaka. Yaani maana yake wewe una amri juu ya mapepo. Na hii sio kwamba unajifanya, ni kwa sababu Mungu amekupa. Wanafunzi wanawakilisha sisi leo ni wanafunzi wa Yesu. Ina maana kama Meatu mapepo yanatawala, maana yake tumezembea sisi wanafunzi wa Yesu. Kama wachawi wanatamba kwenye anga hili la Meatu, tumezembea sisi wanafunzi wa Yesu. Kama kuna umasikini unawakandamiza wananchi wa mji wa Mwanhuzi, tuliozembea ni sisi wanafunzi wa Yesu. Kama kuna maonevu yanaendelea kwenye mji wetu huu wa Mwanhuzi, tumezembea sisi wanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Tumepewa mamlaka.
Limepewa kanisa ambao ni mimi na wewe. Yaani huu mji tunaweza tukaufanya tunavyotaka sisi. Tunaweza tukafanya yani mambo yabadilike sisi. Tunaweza tukaligeuza jangwa la Meatu likawa chemichemi katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini haya maandiko yamesema akawapa? Yaani maana yake tumepewa. Mtu wa Mungu hataki kulia kama wanavyolia wapagani. Mtu wa Mungu hataki kulalamika kama wanavyolalamika wapagani. Wameingia watu wanaoteka watu. Kanisa halitakiwi lilie na kulalamika, linatakiwa liingie kazini. Kwa nini? Tumepewa amri juu ya pepo wabaya. Kwa hiyo tuna mamlaka ya kuwafukuza wale mapepo wakaondoka. Yaani tumepewa kitu ulichopewa ni cha kwako. Mimi hapa nimepewa kuhubiri Injili. Baba yangu hata leo akikataa nataka ninyang'anye hawezi, maana nimepewa na Mungu aliye hai. Kitongoji wa misheni B hawezi akaninyang'anya. Nasema mkuu wa wilaya hata kama ataamua kuninyang'anya hatafanikiwa, kwa sababu aliyenipa ni mamlaka kuliko wakuu wote duniani. Wanafunzi tumepewa. Mshika mwenzako mwambie umepewa amri juu ya pepo. Mwambie tena. Hiyo sauti ni ya kizembe sana. Mwambie umepewa amri juu ya pepo. Mwambie kwa kumaanisha hicho ni cha kwako. Unajua amri ni tofauti na karama. Tunaposema amri au mamlaka sio karama. Hii iko kwa wote waliookoka. Yaani wewe ukimwona pepo popote pale ni wa kutoa pepo, maana waliondoka mbinguni, makao yao yaliyowahusu na shetani wao, walitakiwa wakae mbinguni, wakashindwa kukaa kule. Hii nchi tulipewa sisi na baba yetu, tulipewa tumiliki na kutawala. Kwa hiyo hawatakiwi kukaa popote. Haruhusiwi pepo kukaa kwa mtoto wako, haruhusiwi kukaa kwenye mti wako, haruhusiwi kukaa ndani ya nyumba yako. Na ndiyo maana wanayo tabu kubwa, kila eneo naambiwa toka, wakienda mashariki toka, wakienda magharibi toka, wakiingia kanisani toka. Na leo tutawaambia toka. Kwa nini tumepewa? Mwambie tena mwenzako umepewa. Hebu naomba waje watu wawili hapa hivi tutoane mfano. Unajua kuna wengine hawaelewi vizuri. Naomba watu wawili kidogo waje hapa. Ninajaribishia tu lakini au wewe. Mpe huyo daftari. Unaona huyu amepewa na nani? Niangalieni wote. Emrudisha. Huyu tuseme ni Mungu, si ndio? Ila sio Mungu, sawa? Tuseme huyu ni nani? Ni Mungu na huyu ni mtu. Sasa Mungu anaamua kumpa hii daftari. Hebu mpe. Imekuwa ni ya nani hii? Anamiliki huyu bwana John. Amepewa na nani? Kwa hiyo ni mali. Sasa tumepewa amri juu ya pepo. Hiyo naomba isajili kichwani. Yaani hakuna haja ya kumpigia mzee wa kanisa kuna pepo ametokea. Wewe umepewa amri juu ya pepo. Ni kumwambia mimi ni balozi wa ufalme wa Mungu, wewe pepo toka. Atatii. Lakini utumie jina la Yesu. Endelea msomaji.
Endelea, inasema wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ndio. Wakapewa amri juu ya pepo wawatoe na kuponya magonjwa. Yaani sisi kati ya watu wenye bahati duniani, mimi nakwambia wewe unababaika na wakuu wa mikoa, unababaika na mawaziri. Waziri hawezi akatoa pepo hata moja. Mkuu wa mkoa hawezi kutoa pepo hata moja kwa sababu ya ukuu wa mkoa. Lakini mbalozi wa ufalme wa mbinguni aliyeko hapa duniani anaweza akafanya maajabu. Hivyo unaonaje kuponya wagonjwa? Watu wa afya mko hapa? Waliosomea afya, hebu nyosheni mikono. Ehe. Simameni watu wa afya. Wewe ulisoma miaka mingapi huko? Miaka mitatu unasomea. Ehe, na binti na mama yangu hapo Mwaguzo miaka mitatu, na huyo miaka mitatu ana na ulianza sekondari na shule ya msingi. Ila mwenye ukimwi siwezi, unaweza?
Kumtibu? Hamna. Mwenye kazi? Hamna. Eh?
Ni ngumu japo kujaribu.
Unajaribu tu. Lakini ulisoma miaka kadhaa. Miaka 7 jumlisha form 4 ni 11. Sijui umeenda form 5, 6, 6, 13. Miaka mitatu, 16 anasoma tu. Anashughulika na malaria tu na typhoid. Naweza ukaketi. Umenielewa kile ninachosema? Yaani haya mambo Mungu ametupa kitu cha ajabu sana, ila tukielewe. Kitu cha ajabu sana. Wanasomea, alafu kienda wale madaktari anakuwa professional na jino, yaani anakuwa bingwa wa meno. Akienda mwenye miguu anachemsha. Yaani yeye ni special tu kwenye meno. Mwingine ni bingwa kwa mifupa. Yaani yeye akienda ana shida ya mifupa anayounganisha, ila akienda na matumbo, hiyo kesi haimhusu, hawezi. Kwa nini? Alispecialist tu kwa hicho. Lakini hao wanafunzi wakaambiwa na Yesu, toeni pepo, pozeni wagonjwa. Hawakuwekewa mpaka wa magonjwa kadha wa kadha. Yaani ukiwa na jina la Yesu ukajiunganisha kwenye ufalme wa mbinguni, hakuna ugonjwa wowote utakaosimama mbele yako. Ukija ugonjwa wa namna yoyote ile, na ule ambao haupo haujaja, una uwezo kuondoa kwa damu ya Yesu. Nilikutana juzi na nimetoka halmashauri, mimi kama wakili au balozi, nikakutana na mwanaume mmoja mnene mnene kidogo hivi anatembea, ana koti lake. Nikasimamisha pikipiki nikamwambia nikusaidie kwenda mjini. Akasema nisaidie mchungaji, tena ananifahamu kumbe. Akakaa. Alipokaa, tumetoka halmashauri tumefika pale karibu na kituo cha polisi, tukaanza maongezi. Hivi unanikumbuka? Lakini nikamwambia aisee. Sasa nikaogopa kwamba labda ni mshirika, nikataka niwe mjanja mjanja isionekane nimempotea. Akaona huyu mchungaji hajali watu, nikasema sura kidogo inakuja kidogo. Uko mtaa gani kweli? Hapana, mimi naishi Bukonde. Kuna kipindi nilikuja pale nilikuwa navuja damu puani mfululizo. Nimeenda Bugani, nimeenda wapi, nikaja hapo. Hapo ulikuwa bado hamjapaua. Ukawa umeniombea na wazee wa kanisa wawili. Mchungaji sikupata muda wa kuja kushuhudia toka siku ile nilipona. Na sasa hivi niko salama. Mimi nikashangaa sana. Sasa mimi nimesomea wapi kuponya watu wenye kutoka damu? Mimi na elimu ni wapi? Lakini unapokuwa balozi mwaminifu wa ufalme wa Mungu, atafanya maajabu kupitia wewe. Kwa hiyo mwalimu akasema, bwana, nitakuja siku moja kanisani nishuhudie. Nilipona kabisa, ile damu ilikuwa balaa na alikuwa kweli amekonda, alikuja hapa. Ninachotaka kusema kwamba Yesu amelipa kanisa amri. Watanielewa watu wanaoendesha vyombo vya moto. Unaweza kukuta binti mdogo amesimama barabarani aliye na mamlaka ya kiserikali, amevaa kofia. Mimi nilikuwa na gari mpaka naiangalia barabara, ukiona tu kuna weupe kule, kama ilikuwa spidi imezidi kwenye 50, labda kuna maelekezo, ninasema hapa tayari mchungaji hapa fine. Kajifanya tu mkono hivi, kabinti kadogo tu kana kusontea hapo, unaanza kushusha gia mwenyewe, wala akalazimishi sana, kanafanya tu hivi. Ni ile mamlaka ya kiserikali, sio hatumuogopi yule binti, maana hata nikimwelekezea gari linamgonga tu anakimbia, lakini tunaogopa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo inabidi nipaki pembeni. Na mashetani hawaogopi aliyeokoka, yanamuogopa aliyewaokoa. Mashetani hayamuogopi mlokole, yanamuogopa Yesu Kristo. Kwa hiyo unapotumia mamlaka ya kimbingu, unapotumia mamlaka ya kifalme, serikali ya giza inatii. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe unategemewa KUUDHIHIRISHA ufalme wa Mungu.
Narudia tena, wewe unategemewa KUUDHIHIRISHA UFALME WA MUNGU. Hebu rudia maandiko hayo kuyasoma waelewe walokole hawa. Alitupa mamlaka yapi Yesu? Kanisa anategemea lifanye mambo yapi?
Anasema
Ndio.
akawaita wanafunzi wake 12,
Wewe nimesema umeitwa. Yaani kila mmoja aliyekuja hapa ameitwa na Yesu. Kwa namna wengine waliugua wakaombewa wakapona wakaja kanisani. Wengine walikuja kwa kupenda kwaya, wengine walikuja mikutano, wengine walishuhudiwa. Kwa vyovyote vile ulivyokuja, cha msingi Yesu alikuita, haujajiita mwenyewe. Mshike mwenzako mwambie, wewe umeitwa na Yesu hapa. Wale ambao hamuongei na washangaa, mshike mwenzako mwambie, wewe umeitwa na Yesu, haujaitwa na mchungaji, haujaja kwa Philipo, umekuja kwa Yesu. Hebu mpigie makofi huyo Yesu. Maana yake wewe umeitwa. Hata kama ulilogwa na wachawi ukaombewa ukaokoka, hiyo ni njia ya kuitwa. Kwa vyovyote vile ulivyokuja. Na hawa aliwaita. Alivyowaita, kilichofuatia ni kipi sasa?
akawapa amri juu ya pepo wachafu
Akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe
wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
na kupoza magonjwa yote. Sema magonjwa yote. Ongeza sauti. Kisukari, HIV, kansa. Sauti iko chini. Na naposema hivi namaanisha nini hapa? Kuna watu wanapona hapa. Narudia, kisukari, HIV, kansa, corona. Tumepewa mamlaka ya kupoza magonjwa yote, tukijitambua kwamba sisi ni mabalozi wa ufalme wa mbinguni, na kwa sababu ni mabalozi, tunatakiwa tuiwakilishe serikali yetu ya mbinguni. Mahali wanapoishi wagonjwa wafunguliwe kwa jina la Yesu. Popote unapokuwepo, wanatakiwa watu wamuone Mungu wako, sio kwa maneno, wamuone Mungu wako kwa matendo wanayotendewa na Mungu wako. Philipo akaingia Samaria. Inasema Biblia alikuwa shemasi tu wa kawaida kanisani, alikuwa ni mtu wa kawaida tu kanisani. Alipoingia Samaria, inasema Biblia akawaombea watu waliokuwa wamefungwa na mapepo, wengi wakafunguliwa. Inasema Biblia pepo wakalia kwa sauti, wakawatoka watu, lakini na waliokuwa wamepooza wote wakafunguliwa, vilema wakatembea, vipofu wakaona. Inasema Biblia ule mji wa Samaria ukafurahia kwa sababu amekuja Philipo, amekuja na serikali ya mbinguni. Ile serikali ya mbinguni imeleta mageuzi Samaria. Natamani watu wa BMB, huu mji wetu wa Mwanhose ufurahi, mji wa Mwanhose ucheke, watu walioinama wainuke, watu waliopinda wanyanyuke, wasiotembea waanze kutembea. Natamani BMB tuwe mabalozi waaminifu katika mji wa Mwanhose, wakoma watakasike, vipofu waanze kuona tena. Yaani nasema Biblia, ule mji ukafurahi. Alikuwa ni Philipo peke yake. Sisi hapa tuko zaidi ya watu 100. Tunatamani Mwanhose ifurahie kuwepo kwetu. Nisikie amen. Wanakwaya mlipokuwa mnaimba pale stendi, kiongozi mkubwa mmoja akaniambia, aisee, ile siku ya mwisho mlipovaa magauni ya kusukuma ile, yaani walifurahi. Yaani wakasema jamani, yaani hii kwaya yaani imetubariki ilivyovaa. Unajua kuna mavazi anavaa anakuwa tu ni kama wale wale tu wanaocheza tu disco kama akina Yondo Sister. Yaani unaweza kuvaa mavazi unaonekana kama sawa tu na Yondo Sister. Yondo Sister mwana mama. Yaani unakuwa hauna tofauti tu na Yondo Sister. Watu wanaona hivi anaimba nyimbo za Mungu ila ni kama Yondo Sister. Lakini siku ile watu walinitia moyo wakasema, "Zee kweli mchungaji,